Tuko hapa na Fumau Mshairi, alikuwa akishuhudia mchezo wa Simba Sports dhidi ya Wydad Casablanca. Pengine atuambie kile ambacho amekiona hii leo, Simba akifanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 2-0 na hatimaye kufanikiwa kufikisha alama 5 akipanda mpaka nafasi ya pili. Tutajua hapo baadaye kati yake na Jwaneng nani anakaa nafasi ya pili, nani ya tatu. Vipi Fumau?
Fresh, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kikubwa afya na amenipa afya, kwa hiyo nazidi kusurvive alhamdulillah.
Wewe bila shaka burudani yako ni soka.
Kabisa, yani mimi sio mlevi, sio mnini, mimi ulevi wangu ni mpira, napenda mpira, napenda mambo ya Mungu Mungu, lakini kwanza Mwenyezi Mungu, mengine hii burudani tu chombezo. Kwa hiyo ni moja ya burudani ambayo naipenda.
Umekuja kushuhudia mchezo wa Simba dhidi ya Wydad. Tuambie kile ambacho umekiona kwa Simba wakifanikiwa kupata ushindi pia hii leo.
Burudani hakuna niloipata, labda wao mashabiki wa Simba kwa sababu hawajapata burudani muda, kwa hiyo hata wakicheza vibaya wao wanaona wamecheza vizuri. Yaani hata wakijitahidi wao wanaona wamepitiliza. Kwa hiyo wamecheza kwa kiasi chao, lakini Wydad ameoza, Wydad ni mbovu, yani ananuka. Kwa hiyo Simba ametumia ule nafasi, umeona tangu alivyoenda kucheza kule Morocco. Wydad Simba kamsumbua sana Wydad, kaja kupata goli la ushindi dakika ya mwishoni kabisa. Wydad amekuja uwanja wa nyumbani kwa Simba, Simba ameshinda goli 2. Kwa hiyo mimi sioni Simba bado ubora wake, mimi naona tu ubovu ule, yani ule ubovu tu.
Bado sio bora.
Wydad ni mbovu ya ibovu lilooza chafu. Kwa hiyo Simba ametumia lile lile, wamepata ushindi.
Kwa hiyo hujaona burudani.
Mimi sijaona burudani niloipata. Nimekuja kuangalia Wydad na wameniangusha, lakini kwa support Wydad wameniangusha, lakini nawapa congratulations, watajiandaa michezo inayofuata na watafuzu wao na ASEC Mimosas.
Umekuja kwa support. Watafuzu nani na nani?
Wao na ASEC Mimosas au Jwaneng Galaxy. Simba mimi simweki kwenye list ya kufuzu.
Ana alama 5 mpaka hivi sasa.
Awe na alama 5 si haba, sina mchezo mmoja nyumbani basi dhidi ya Jwaneng basi.
Hiyo ni nafasi nyingine ya mnyama. Mimi nikajua naomba dua kwa mtani wako.
Hapana. Yaani mimi mtani wangu siwezi kumwombea dua nzuri, lazima nimwombee dua mbaya kama yeye anavyoniombea dua mbaya. Adui yako muombee baya na mimi namuombea baya Simba. Siwezi kumwombea zuri hata siku moja.
Kesho na wewe una kibarua hapa dhidi ya Medeama saa 1 kamili usiku. Tupe taratibu zenu za kwenda kuvaana na Medeama. Nyinyi nyumbani mnamuua mtu au mambo yanakwendaje?
Ukisema kumuua kwamba mtu tumempendelea kwenye kifo, tunamuua na tunamchinja na tunamgaragaza. Kesho ni GSM Day. Tumempa bosi kwa ajili akamenunua tiketi za uwanja mzima wa mzunguko. Kwa hiyo tumempa jina hilo la GSM Day. Kesho wananchi lazima waenjoy. Mimi niwaambie ni GSM Day, wananchi tutaenjoy. Atoboi Medeama.
Mna uhakika?
Nakwambia hilo, nakuhakikishia Medeama atoboi. Ni GSM Day, wananchi tutafurika. Medeama hatoboi, lazima tutamweka.
Ni mchezo mgumu lakini
Mchezo mgumu, lakini kwa tupo nyumbani tumeupa kipaumbele 100%, tunazitaka pointi 3, tujiweke nafasi nzuri na inshallah tutafanya hivyo.
shukrani.
Shukrani sana.